Yep, once again mko na official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery, kipindi pendwa sana. Nyuma ya kamera yangu niko naye director I Kenny, director mbaya sana na anafanya vizuri sana. Na guys, leo niliamua tutamwongelea msanii wetu ambaye anaitwa kwa jina la Man Shida 1.4, Man Shida Vans. Kwa nini tumwongelee msanii huyu? Nilipita kwenye akaunti yake, ni msanii mwenye anafanya vizuri sana, anafanya vizuri kiaudio, ako na video mbili, na hizo video mbili, moja ni visualizer na pamoja na hii ambayo ni official video hii, Yes I Do. Why? Kwa nini? Ni majukumu, ni shida gani ambazo zinakupata ama zinakukumba kwa wewe msanii ambaye unaenda vizuri? Yani tukisema eti kimatokeo, una matokeo mazuri, na tukisikiliza sifa zako Man Shida ni sifa ambazo zimeenda kabisa. Why kwenye akaunti tunapatana na video moja kama hii? Why? Yeah, tutaenda kuangalia kwanza video hii, tuangalie ni vitu gani muhimu ambavyo mumetuwekea kwenye video hii ya Yes I Do. Najua kwamba huwezi kuniangusha. Guys, twende tuangalie. Yeah? Like na like kwa jinsi ambavyo mpangilio na uona. Yaani mpangilio kwa jinsi ambavyo unavyouona Man Shida uko sawa. Juu tukiongelea kweli ubunifu ambao umeweza kutumika hapa ndani. Hawa watu manze, cheki hii kitu wameweka ring kabisa, yani wametengeneza ring. Yes I do. Na pambana yani ni unyama yani like, na mkatengeneza ring. Ubunifu wa hali ya juu. Yani ubunifu ambao tukisema kwamba kisisi ambao tuko katika like industry hii ya music hatujawahi fikiria, but hapa ndio sehemu tu nyinyi mnakuja kuniangusha. Location kama mliamua, mimi wa Man Shida Vans 1.4 hatujajua ina maana gani, ila tutajua tu kwa nini unaitwa 1.4. Why 1.4 inakuja kwenye location hizi zinakuwa kama zimechukuliwa na simu, alafu hazina protocol, yani hazina uangalifu wa kusema eti kwamba like tunaweza kufanya hapa ama zinaendana na wimbo. Hamna. Sijui ni director gani ambaye aliweza kutumika hapa. Yani like nikifikiria kwamba ni ubunifu gani ambao alitaka kutuletea hapa kwenye hii location, nashindwa kuelewa. But location ambayo mimi mmenikosha kabisa Man Shida, like ulikuwa sawa ni kwenye hii location. Na kuweka watu like, hiyo location sitaki kuiona manze. Like kuweka watu, unaona kuna wanyama fulani, cheki vile watu ambavyo na wanaangalia wanakuwa kabisa kuiona, wanasema eti kwamba wacha tuangalie kwenye hii, like kuna sehemu fulani amemwekelea box, sijui ni ya kweli ama ni Man Shida. Unatudanganya sana Man Shida, unatudanganya sana. So kwenye hii location ya hapa naipenda, kwenye hii location ya ring, ila watu ambao mliweza kuwaweka hapa ni watu ambao hawakuwa na focus. Mngewaambia watu kwamba nyinyi focuseni na, ama focusini na kutuangalia sisi na kutushabikia, labda mngefanya vituko vituko kama hivi, kwa sababu tukiangalia hapa kila mtu anaangalia kamera, yani ana face camera. Kila mtu tukimwangalia ni mtu ambaye anajali kamera sana, na tukikuangalia pia wewe Man Shida ni mtu ambaye una focus sana na performance au focus na hizo manani like zile kusema kwamba action au focus na action, yani wewe una focus na performance sana, na ndio maana kila time tunakuona kwenye kamera macho yako hayapepesi hayatikisiki.
Man Shida. Yes. Si hapo like kwa hapa ambapo kuna uliambia nyinyi wadogo mna mwendo, yani like na vile ambavyo uliweza kwenda kuwatazama madogo madogo nao like wakatoa performance, yani wakatoa action ya kukureply. Nimependa sana kwa sababu mnafanya kitu kizuri sana, kitu ambacho tunaweza kusema kwamba director aliwaza ubunifu mzuri sana sana kabisa. Alafu kitu kingine ambacho kinanifurahisha kwenye hii video ni huyu jamaa ambaye wanatia like anawekelewa madude. Niliwaambia je, watu wana focus na kamera ndio hawa, mpaka referee, yani yeye pia anakuja kushangilia, yani referee pale, yani ya kuchukua nafasi ya kusema kwamba nini nini, acha kumuumiza nini ama fulani nini na nini. Referee ndo huyo naye anakuja kushabikia, referee ndo huyu naye anakuja kucheza music, naye anakuja kufocus na kamera. Director kama director, wewe hukuwa unamuona na kumwambia kwamba a a hapa umepindukia, na hiyo siri ukasema hapana, hii hatuwezi kuweka, ama hii track hatuwezi kuweka. Director kama director. Ila niliwaambia kwamba hapo kuna mtu ananifurahisha sana, na ni mpaka hadi nyinyi pia mumuone. Yaani hapa ni lazima nyinyi mumuone, si hawa majamaa. Huyu jamaa ananikosha sana, kwa sababu ni jamaa ambaye naweza kusema kwamba kwenye hii scene yeye kuchukua nafasi ya kusema kwamba kupigwa na kukubali kipigo, alafu vile ambavyo alikuwa anamsubiria, yani ikiwa kama anaitazamia kama mapambano kweli, yani anasema hili ni pambano kweli. Ndio kitu ambacho mimi kinanifurahisha, na kila siku waga nasema eti kwamba ukiwa kwenye action vaa uhusika. Nasema mimi nimeingia kwenye action, vaa uhusika wa kusema eti kwamba sasa mimi nimevaa uhusika wa kuwa mtu fulani ama wa kuwa wa kufanya kitendo fulani, na ndio kitu ambacho kimenipendeza. Man Shida, why una fail kwa kutupush tena, kwa kutuletea kigongo kingine kizuri? Kwa sababu nilipojaribu kufuatilia hata hii visualizer nayo ilikuwa tu ni ya mageng, yani ni mageng kabisa. Hiyo inaitwa we don't fear them. So guys, pale ambapo mnaamua kufanya kazi, mnaamua kuingia kwenye uimbaji, tafadhalini msitupatie sisi muda wa kujipatia maswali mengi sana, wa kujipatia sisi kusema eti kwamba labda huyu amechoka, kwa sababu kitu ambacho kinamwakilisha msanii ni pale ambapo labda mimi siwezi sikiza audio, lakini kutokana na zile clip za video ambazo zinaweza kuvuja kibahati mbaya zikaponyoka kusema hey, hapa nifanye hey. So hizo ndio zinapatia kusema kwamba huyu msanii ako active. Sasa kwa active gani? Kwenye account uko na video mbili, tena official ni moja, alafu visualizer moja. So utaniambia nini Man Shida? Unafanya kitu gani ama kitu gani kinakupelekea wewe kutoka unakuwa kwenye hali hiyo ya kutokutupatia sisi uondo wa kuona video hivi? Like creativity nzuri nzuri kabisa, yeah. Like tunacheki like huyu jamaa ana perform hii kitu kama ni really kabisa, ama mlienda kuchukua jamaa ambaye ni boxman, kwa sababu kabisa hadi kama ni kusweti majamaa wamesweti, yani hapa si maji, yani wamesweti kabisa, yani vile director aliwaambia ni kama aliwakimbiza kwanza mbio wakasweti, alafu akakuja kuingia kwenye performance. Thanks sana director ambaye unaona like amewekelea kitu kingine ambacho jamaa amejiachia, amevaa usi. Big shout out sana Man Shida, utaambia jamaa big shout out sana, hata kama simjui, na ukiwa unamjua jina tafadhali mweke kwenye comment hapo YouTube. So mlikuwa naye Official Abby ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery, kipindi pendwa sana, kipindi cha Shoot Up.
Manze, msisahau Secret of Future tunayo mashindano ama tunayo mashindano ya maartist wetu. Yoyote yule ambaye anaamua yeye ataingia kwenye mchuano asiwe late, ingia hapo kwenye nani, utapata direct, tumekuwekea namba, text hiyo namba, ambia mimi ni msanii fulani, unajieleza mimi ni hivi na hivi na hivi, nahitaji kuingia kwenye mashindano, kwenye mchuano huu, na hapa tutasema kweli ni hivyo. So msisahau mlikuwa naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu nilikuwa naye director I Kenny, director mbaya sana, tunawapenda manzi, endeleeni kutufuatilia. Haya yalikuwa maoni yangu kwenye hii video, ama maoni yangu kwa sababu ya artist wenu ambaye anaenda kwa jina la Man Shida Vans. So sijui wewe maoni yako ni gani kwa ajili yake, mshushie comment hapo, atajikuta manzi.